Twakuinua. Simama. Twakutukuza, twakubariki, twaabudu, twakuinua, twakubariki, twakutukuza, twakuabudu, twakuabudu, twakuinua, twakuinua, twakubariki, twakubariki, twakutukuza,
Twakutukuza.
Oh, wewe ni
Bwana wa Bwana wa Bwana, umetukuka. Bwana wa Bwana wa Bwana, kuna kama wewe Mungu.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu. Oh, hallelujah. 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 Nani kama wewe Bwana? Takatifu ni wewe Bwana, wauweza ni wewe Mfalme. Tunakuabudu Bwana, tunakusifu wewe Yesu. Wastahili sifa Bwana, wastahili heshima na utukufu ni kwako Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, tunakupa sifa. Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani?
Mwabudu nani mimi kama siyo wewe?
Kama Ni mwabudu
Nimwabudu nani mimi
kama
siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova.
Kama siyo wewe, ni mwabudu nani mimi?
Oh, oh,
Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova,
Jehova, oh, ila ni wewe
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Jehova. Tumekuja kusikia neno lako, tumekuja kutiwa nguvu, tumekuja kutiwa nguvu Bwana, tumekuja kutiwa nguvu na wewe Bwana, tumekuja kutengenezwa na wewe Bwana, tumekuja kufinyangwa na wewe Bwana, tumekuja kunenewa na wewe Bwana. Sauti yako ya uhai kanene nasi Bwana, mioyo yetu ikatiwe nguvu tena, roho zetu zikasaidike tena. Bwana, pokea sifa, Bwana, pokea utukufu. Ni wewe milele umetukuzwa na umeinuliwa. Heshima ni kwako na utukufu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Patie Yesu makofi. Amen. Bwana wabariki sana praise and worship team, wabarikiwe yote mliokuja kwa ibada hii. Tunawakaribisha pia wanaotufuatilizia katika internet. Tuko kanisani Soul Harvest Abundant Life Center Taveta, Kenya, na jina langu ni Reverend Samora, na kukaribisha wewe ambaye unayetufuatilizia, na tunaamini kwamba Mungu atawatia nguvu, Mungu atawanenea siku ya leo, maana Mungu amekuja kuzungumza nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo kuna kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kwa ajili ya neno lake, na naamini ya kwamba atatusaidia kwa kiwango kikubwa sana tunapoongea yale ambayo tunaongea. Naomba uchukue kwa manani, sikiza maneno haya uyaelewe. Nitajaribu kuwa taratibu inavyowezekana kuelewa kile ambacho nataka nikufundishe siku ya leo. Mbegu maembe sio kwa una when we are talking about a seed, tunacheka ni mbegu, kuna inayowala ama inasimamia mbegu. Na katika hapo kuna vitu nitaweka msingi, nitakufundisha kuhusu mbegu ambavyo vingine unajua, vingine nitakuwa nakukumbusha ili tunapofikia, ninapofundisha ninachotaka kufundisha, utakuwa una msingi wa kile kitu kuhusu a seed. Sawa sawa. Genesis chapter 8 and verse 22. Kitabu cha Mwanzo. Stella utatusomea pale Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22. Genesis chapter 8 and verse 22. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22.
Amen.
Ndio.
Biblia inasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, Mchana na usiku havitakoma.
Ndio. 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 Regelea tena.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Biblia inasema kadri nchi inavyodumu, yani as long the earth exists. Si tuko kwenye dunia? Tuko kwenye dunia ama tuko mbinguni? Tuko duniani ama mbinguni? Sasa Biblia inasema ya kwamba kadri tuko duniani ama tuko katika ulimwengu huu ama kwenye nchi, majira ya kupanda na majira ya kuvuna hata hayatawahi kuisha. Siku majira ya kupanda na majira ya kuvuna yataisha, ni wakati ulimwengu huu utakuwepo haupo. Sasa kanuni ni kitu ambacho hakibadiliki, ni sheria iliyopo ambayo inatawala na ina affect everybody, whether umeokoka ama hujaokoka, kanuni inagusa kila mtu. Sasa kanuni hii ni ya kwamba kuna majira ya kupanda. Sema kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna. Sema hivyo. Hebu regelea tena. Ehe. Kwa hivyo wakati wa ukipanda, tarajia majira ya mavuno. Sawa eh? Sasa kama kadri dunia ilivyo, majira ya kupanda na kuvuna hayatawahi kuisha. Hata hivi leo majira hayo yapo, na kwa wengine wenu sahihi mko katika majira ya kupanda, wengine wenu mko katika majira ya kuvuna. Sasa ni wewe uelewe season are you. Ngeukie mwenzako umuulize, je, wajua uko kwenye majira gani? Maana huwezi kukaa kwa majira ya kupanda kana kwamba ni majira ya mavuno, maana ni vitu tofauti. Sasa tunapoongea kuhusu majira ya kupanda, haya majira ya kupanda ndio nini kinachopandwa? Ndio nini kinachopandwa? Ndio nini kinachopandwa? Kwa hivyo wakati wa majira ya kupanda, kinachotumika ni mbegu, the seed, mbegu. Na leo nataka nikuambie kitu kuhusu mbegu na uhusiano wa mbegu na maisha yako, na ndio utaona ushindi wako unatokea wapi, changamoto zako zinatokea wapi, shida zako zinatokea wapi. Pengine by definition, what is a seed? Mbegu ni kitu gani? A seed is a copy of the plant which it came from. Unapokuwa na mbegu, mbegu ni kopi ya mmea ambao ulitokana na huo. Unapokuwa na mbegu ya muhindi, ni kwamba ile hindi ni kopi ya mti ama mmea uliokuwa unaitwa mahindi, ama uwe ni mahindi ama muhindi. Hiyo stem yote ikiwa hivyo inaitwaje? Ha? Mahindi ni haya ama mti mzima ile inaitwa nini? Tusaidie. Ha? Muhindi, sawa. Muhindi ndio unatoa nini? Mahindi. Kwa hivyo unapoona mbegu ya hindi, Elewana that a seed is a copy of the plant which it came from. Kumaanisha muhindi, aya tuseme mahindi likiwa moja ni hindi, yakiwa mengi mahindi, na mti wake muhindi, hindi, mahindi, muhindi. Kwa maana mingine, ukiwa na hindi, hindi si kopi ya marahagwe. Ni marahagwe ama ni maharagwe? Maharagwe. Kwa hivyo hindi si kopi ya marahagwe. Sasa na ule mmea wa marahagwe unaitwaje? Waswahili tusaidie. Maharagwe, muharagwe. Mnasikia sasa Kiswahili? Kwa hivyo ule mti ni muharagwe. Tunafundishana lugha hapa, maana unajua ujumbe wangu huwa ni wa Kiingereza. Sasa najaribu kuleta Kiswahili uelewe kwa urahisi. Kiingereza ni rahisi sana. So mbegu ni kopi ya kule ilipotokea. Kwa hivyo kwa maneno mengine, unapoona mbegu, unaweza kujua imetokea wapi. Si ni sawa? Definition ya kwanza. Ya pili, mbegu ni nini? It is anything that has got potential to produce an outcome. Ni chochote kilicho na uwezo ndani yake ambacho kinaweza kuzalisha kitu. Kwa hivyo tunapoongea swala la mbegu, hatuongei tu mbegu ambayo umeishika ile la mahindi na maharagwe, lakini chochote ambacho kimebeba uwezo ama capacity ya kuproduce, kuzalisha or to bring an outcome, that is a seed. Chochote ambacho kina uwezo wa kuleta mazao ama matokeo, hicho kitu ni mbegu. Kwa hivyo tutaondokea tu the physical. Nataka nimekuanzishia kwa kile kimbegu unajua, lakini pia ujue chochote kinacho uwezo wa kuzalisha vitu maishani mwako ni mbegu. Tumeenda sasa vizuri eh? Leo najaribu kuwa polepole unielewe. Number 3, definition ya mbegu. A seed is a source. Mbegu pia ni chanzo. It is the beginning of anything. Ya kwamba chochote kilichoanzishwa, mbegu ni chanzo cha chochote kile kinachoonekana, kinachofanyika, kilianzia na level ya mbegu. Hivi unapoona muhindi, muhindi haukuanzia kuwa muhindi, ulianzia kwenye mbegu. So a seed is the beginning of anything. Mbegu ni mwanzo wa chochote. Ukianzia pale kilipoanzia, already that is a seed. Tumepelekana mpaka hapo, tuko sawa? Haya, tuendelee level nyingine. Characteristic of any seed. Tabia ya mbegu yoyote. Na hii tabia ni mbegu yoyote, whether ni ya malimao, whether ni ya nini, ndizi, chochote kile. Hii ni characteristic. Number 1, seed has life. Mbegu iko na uzima ama uko na uhai ndani yake. As much unaweza kuona muhindi unakaa mahindi, ile hindi linakaa moja hivi limekauka, lakini ndani yake kuna uhai. In other words, inside a seed there is potential. Ndani ya mbegu kuna capacity, kuna uwezo fulani, Lakini huwezi kuona nguvu yake ama uhai ulio ndani ya mbegu mpaka utakapoipanda, ndio utajua kwamba kulikuwa na uhai. A seed is pregnant of that which is supposed to produce. Mbegu imebeba mimba ya kile ambacho inapaswa kuzalisha. So every seed has potential. Sawa? Kwa maneno mengine ninaweza kusummarize hivi, nikwambie hivi. Every seed you see, kila mbegu unayoiona, 3 P's, P tatu. Wakati wowote unapoona mbegu, ona potential. Unapoona mbegu, ona uwezeshaji ama nguvu iliyoko ndani ya ile mbegu. Always see potential. Number 2, wakati wowote unapoona a seed, see the promises. Kila mbegu imebeba ahadi. Unapochukua marahagwe, ona ndani ya marahagwe ahadi ya kwamba ukinipanda nitakuzalishia marahagwe. So every seed carries promises. Nakupeleka pole pole, yani sichemki leo, pole pole tu, hata kama inatoka jasho pole pole, maana hii ndio imetushika wengi. Kwa hivyo mbegu inabeba promise. Cha tatu, the third P, when you see any seed, see possibilities. Unapoona mbegu, ona uwezekano. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una njaa nyumbani, hauna unga wa kupika ugali, lakini uko na mahindi, uko na hindi moja ama mbili tatu, linaweza ikawa isitoshe kupika ugali zile mbegu tatu, lakini in those seeds there is possibilities. Kuna uwezekano ukipanda hizo mbegu tatu unaweza pata unga wa kupika ugali. So whenever you see a seed, see potential, see promises, see possibilities. Tuko pamoja? Okay. Tuende nalo nalo. Haya. Something else. Number one, nimekuambia mbegu yoyote iko na uhai ama iko na capacity, uwezo fulani. Maana haya mambo nakwambia yatakuwa applicable kwa kile nitakachokuambia baadaye kuhusu maisha yako. Kwa hivyo usisahau, nataka utarelate hichi nilichokuambia na maisha yako na yale unapitia. Tunaelewana eh? Okay. Number 2. Every seed is dormant until it is planted. Mbegu yoyote inakaanga imekaa yenyewe, inakaa kama haina maana, inakaa kama haiwezi fanya chochote. Lakini siku inapandwa ndio utajua kwamba ilikuwa ni mbegu yenye kuweza kuleta kitu ama kuzalisha kitu. So as long as seed is dormant, hutaona umuhimu wake. Mbegu yoyote ambayo inakaa tu imetulia, ambayo haijapandwa, haina maana. Number 3, cha tatu kuhusu mbegu, seeds are much smaller than the plants or the harvests. Na hii ni kweli. Ukiangalia mbegu ya marahagwe moja ni kidogo sana, lakini kinachozalisha ni marahagwe mengi, si ni kweli?
Kwa hivyo mara yote mbegu huwa ni ndogo, kumaanisha mbegu sio sawa na mavuno. Mavuno mara zote yatazidi mbegu. So unapopanda tarajia an increase ya kile ulichopanda, maana kinaongezeka, kinakuwa zaidi. Sasa pengine nikutajia hata kabla sijafika, maana ikifika mahali kama hapo, unachopanda ni kidogo, lakini utakachovuna ni kikubwa. Kwa mfano, hatujafika lakini wacha nikutajie. Ikiwa umepanda umbea, ninaenda kabla lakini sitaki kufika kule bado lakini wacha nikupe mfano alafu tutafika kule. Ukiwa umepanda umbea mmoja, kwa sababu ni kanuni, watu wengine wameanza kucheka, na ni majira, na chochote kinachopandwa hivi, niwaulize, wakati mnapopandaga, wakati kuna mvua, huwa mpaka uombe ndio mbegu zimee? Hata usipoomba, bora tu imepata rutuba, mchanga, maji, itamea, maana ni kanuni. Sasa kama ni umbea mmoja ulipanda, utarajie umbea, utarajie nini? Mbona polepole sasa jamani, si nimekupeleka taratibu. Utarajie umbea mwingi, maana mbegu si sawa na mavuno. Mavuno huwa ni mengi. Sasa hiyo ndo itakufundisha baadaye utubu na mwambie Mungu akusaidie, maana unapandaga vidogo vidogo, lakini wengi tunavuna na makapu na magunia. Nati, oh, taelewa, sijakufundisha bado. Tuendelee. Namba ngapi tumefika? Tabia ya mbegu. Yeah? Yeah, 3. Okay, number 4. A seed will always produce its kind. A seed will always produce its kind. Mbegu yoyote lazima itazalisha kitu kinachofanana na hicho. Usiniambie utapanda marahagwe utarajie kuvuna mchele, haiwezekani. Ukipanda marahagwe utakachopokea ni marahagwe. Kwa hivyo usianze kuona kama Mungu amekuacha. Hajakuacha, ni kanuni. Panda ngano, tarajia ngano. Number 5. Seed begin to grow in secret. Mbegu nyingi na zote zinaanzaga kukua kwenye siri. Wakati imefunikwa, wakati iko kwa mchanga, hata hujui, hata uelewi nini kinachofanyika. We baada ya muda, kama ni maharagwe utaona kimeinua pu, kimetokezea. Wakati ule ilipoanza hukuona chochote, haukuona dalili yoyote. Sasa mbegu zote zinaanzaga katika siri, na saa ingine pale ndio kama hakuna kitu, lakini baadaye unashangaa, aya, kumbe kuna kitu. Utaziapply baadaye. Na katika siri, mbegu yoyote ambayo inakuwa kwenye siri ni kwamba any seed for it to grow it goes through a process. Mbegu yoyote ili ikue izalishe, lazima ipitie katika process ama mchakato, ndiposa izae ama kufikia lengo fulani. Kwa hivyo naweza kusema kupitia hii point ni kwamba the growing of a seed takes time. Chochote kimepandwa kinachukuaga muda. Huwezi kupanda marahagwe leo uvune next week marahagwe, hapana.
Marahagwe yanachukua miezi ngapi? Miezi ngapi? Ni 3 ama 4? Mitatu. Kwa hivyo it takes time. Kwa hivyo kuna vitu unaweza kufanya ukaona kana kwamba story imeisha, mambo yako sawa. Ni process. Kuna muda wake, utavuna, utaona matokeo ya kile ulichofanya. Tumefika point namba ngapi? Point number 5. Seed come in different shapes and sizes. Mbegu inakuja na shape tofauti tofauti, hazifanani. Mbegu ya mchungwa haifanani na mbegu ya mwembe. Mbegu ya mwembe haifanani na mbegu ya marahagwe. Mbegu ya marahagwe haifanani na mbegu ya pojo. Mbegu inachukua shape yake, inakuja kwa size yake. Kwa hivyo kuna variety ya mbegu ambazo ziko aina nyingi ya mbegu. Si ni sawa? Ukisoma kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 2, nitapitia tu tutakisoma, lakini ni kitu unajua. Inasema kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. So majira hayo yapo. Pande kitu ukatarajia hautavuna, hakuna ujanja. Ni lazima. Sema ni lazima. Sema ni lazima nivune. Haya. Sasa tunakuja kwa pointi zingine sasa. Nikijenga sasa kukufundisha kile nilikuwa nataka nikuambie. Facts about seeds. Huu ni ukweli ambao upo kuhusu mbegu na maisha yetu. Mbegu pamoja na maisha yetu. Uhusiano wa mbegu na maisha yetu. Number 1. Life is a seed. Life is a seed. Maisha tulio nayo ni mbegu. Haya maisha unayoishi, mama, baba, kijana, mtoto, angalia maisha yako kama mbegu. Mungu alipokupa maisha haya aliweka mbegu. Kwa hivyo maisha haya yanapaswa kuzalisha vitu ndani yako. Na haswa Mungu anatamani maisha yetu yazae makusudi yake, kwa sababu maisha ni mbegu. Mgeukie mwenzako mwambie maisha. Sasa mbona mnaongea kinyonge hivyo? Mwambie maisha. Mwambie ni mbegu. Kwa hivyo usiseme huna mbegu. Wewe kuwa hai hata kama hujasoma, hata kama hauna nyumba, hata kama hauna gari, wewe mwenyewe ni mbegu. Sema mimi ni mbegu. Sema kwa nguvu, mimi ni mbegu. Sasa ninaposema wewe ni mbegu, anza kuona tabia zote tulizoandika. Ni kwamba ndani yako kuna potential. Kuna vitu ambavyo unaweza zalisha. Wewe ni mbegu. Na wewe kwa kina mama ambao tuko nao hapa pamoja na kina baba, unajua kutokea kwetu tulitokana na mbegu. Kweli ama uongo? Mama uko hapa lakini una watoto 4 5. Lakini kuna wakati ulikuwa peke yako, ulikuwa msichana. Lakini kwa sababu wewe ni mbegu, umejaa possibilities.
Ulikuwa ndani yako umebeba watoto wakati ukiwa msichana, lakini unakaa kama hutawahi kuwa mama. But a season came, possibilities zilikuwepo. Your life is a seed. Sema maisha yangu ni mbegu. So be careful on what you do with your life. Kuwa makini kwa kile unachofanyia maisha yako. Kijana ulio hapa, mtoto uliye hapa, teenager uliye hapa, be careful with this life. Uwe makini na maisha haya. Life is a seed. Uhai uliopewa ni mbegu. Kwa hivyo ujue unaipanda wapi, kwa sababu unapopanda lazima utavuna. Tuko sawa? Number 2, everything in life is a seed. Sasa tumeongea kwamba maisha yako ni mbegu, lakini pia nataka nikuambie katika maisha haya kila kitu ni mbegu. Kila kitu ni mbegu. Ukisoma Biblia, Biblia inasema kwamba inafananisha ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu umefananishwa kama mtu aliyepanda mbegu. Kwa hivyo hata ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu. Ukisoma Biblia inaongea kuhusu imani kama mbegu. Imani, anasema mtakapokuwa na imani kama tembe ya. So even our faith is compared to a seed. Faith is a seed. Imani ni mbegu. Mahali popote unapopanda imani ya kweli, tarajia mavuno, maana imani ni mbegu. Tuko pamoja? So what I'm saying is this. Kwa wale wanaandika, unaweza andika Matthew 13 verse 24 to 30. Hiyo tunaongea the kingdom of God imefananishwa na mbegu, mtu aliyepanda. Mathayo 13:24, mlango wa 13 mstari wa 24 hadi 30. Tunasonga, tutasoma kwa sasa. Tuendelee. Number 3, ukweli fulani kuhusu maisha na mbegu ni hivi. Living is seeding. Living is seeding. Kuishi ni kupanda mbegu. Kuishi ni kupanda mbegu. Sasa huku kuishi umeendelea ukiishi. Kwa hiyo miaka wewe uliko miaka 50, miaka 30, miaka 10, you've been seeding. Umekuwa ukipanda throughout your life. Oh. Maisha yako umekuwa ukipanda hata kama ulikuwa hujui, pole. But umekuwa ukipanda. Mgeukie mwenzako mwambie kuishi kwako ni kupanda. Kwa hivyo walioishi miaka 30 wamepanda kwa miaka ngapi? 30. Walioishi miaka 10 wamepanda miaka 10. Living is seeding. Kumaanisha hivi, God has designed you to be sowing. Mungu amekuumba ili uwe ni mtu wa kupanda. Tuondoke number 3, twende number 4. Everything in life begins with a seed. Chochote katika maisha haya kinaanzaga na mbegu. Kinaanzaga na nini? Mbegu.
Si nimesema hata sisi wenyewe ili tuzaliwe kuna mbegu iliyoanza. You are a product of a seed. Wewe ni matokeo ya mbegu. Sema mimi, ti kile ninachokwambia, fanya hivi. Sema mimi, fanya hivi. Sema mimi, ongeza sauti. Sema mimi, sema mimi ni matokeo ya mbegu. Kwa hivyo nikikuuliza umetoka wapi wewe? Kwa hivyo ulitokeana kwa mbegu. Kuna mbegu ilipandwa, hata kama hukuwepo umejikuta. Nataka nikukuhakikishie, kuna siku ulipandwa. Kuna siku ulifanya nini? Hai, kwani nyinyi hamuelewi hili somo? Kuna siku ulifanya nini? Ulipandwa na ukakua na umekuwa mavuno, na tunakuona mavuno ni tele. Hizi ni mbegu na ziko variety. Kuna mbegu za Kikikuyu, kuna mbegu za Kijaluo, yani size tofauti tofauti. Kuna wengine wanene, kuna wengine warefu, kuna wengine mbegu. Uone kazi ya mbegu, variety. Kwani hamjaona kuna mahindi pia saa ingine inatokaga yellow? Ha, umepanda mahindi nyeupe, mimi hata sijui inatokeaje. Unapanda alafu ukija katika kuvuna unakuta kuna aina nyingine ya mahindi huko ndani. Ama ni mimi nishawaiona hiyo kitu. Inakuwaje kuwaje? Na unakumbuka mahindi yote ulipanda hayakuwa hivi. Sawa eh? Okay. Aha. Tusome Petro wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza. First Peter chapter 1 and verse 23.
Biblia inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Ndiyo. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Niangalieni hapa. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Nisikie jamani. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Okay, wangapi wameokoka hapa? Najua kuna wale wengine hata wanakuaga tu wazi, teenagers wanasema mimi najua sijaokoka. Sasa wangapi wameokoka? Na kama una uhakika hata usiinue mkono. Si wewe ndio unajijua kama umeokoka ama hujaokoka. Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe umeokoka wewe? Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili ni kufanya nini? Tumekubaliana. Haya, soma tena.
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa mbegu iharibikiwa. Kwa hivyo wokovu wako, ili wewe uokoke, you came from a seed.
Yes.
Kuzaliwa mara ya pili, kama vile kuzaliwa kwa kawaida kulihitaji mbegu uzaliwe, hata kuokoka ulitokana na isiyoharibika. Ndio hivyo Biblia inasema. Soma tena.
Inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo,
Si kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika.
bali kwa ile isiyo Kwa hivyo sisi tumetokana
Haribika.